William Ruto. Mimi nasema hivi, hakuna kitu mbaya kutanganya kukaa nje ya serikali. Watoto wetu hawako kazini. Saa hii Deputy President yako hapa, nitamuomba akisimama aende ongea na rais wakiwa wawili, atupatie kazi kwa vijana ikuja hapa. Your Excellency, sisi tuna Konza City hapa iko Kilome. Na Konza City, Your Excellency, hakuna mtoto hapa Konza wa hapa Kilome anafanya kazi huko Konza City. Your Excellency, sisi hatuna kahawa, hatuna majani chai, hatuna hata kitu yeyote, hata maziwa. Your Excellency, watoto wetu ukimaliza shule, hata hawa vijana wanaanza kukunywa ile mkuka, wanaharibika kwa nyumba. Mimi nakuomba kama mzazi, na mimi najua roho yako mkiwa na Rais William Ruto. Your Excellency, usaidie hawa vijana watoke kwa pombe waende kazini. Ni kweli ama si kweli? Mnataka vijana wasaidiwe? Mnataka vijana wa hapa wapewe kazi? Nani wanasema wapewe kazi? Mimi mambo ya serikali, Deputy President anajua na ni nini amekuja nayo hapa. I do not want to empty vile anataka kusema. Sisi tunataka tuhakikishie naibu wa rais kama watu wa Kilome tutaingia serikali, tupate stima, tupate barabara, tupate maji, tupate kazi. Wale wanasema tutafanya hivyo. Wewe wacha kunifanya hivyo na ndio kulikuwa kwa yono ikiwa umbika wau. Nani wanasema tutafanya hivyo? Mnasema ukweli? Mtaingia kwa serikali? Mtatembea na William Ruto? Mtatembea na Profesa Kindiki? Nani wanasema tutafanya hivyo? Mimi nawajua mkisema njia ni hapo ni njia. Na mjue profesa akitoka hapa ataambia rais akuje. Mnakaribisha William Ruto. Wapi tuone kukaribisha William Ruto? Your Excellency, kuna kiongozi alienda kwa media akaambia vijana ukija hapa walete vurugu. Na watoto wake wako Nairobi, bibi yake ako Nairobi. Huyo mtu anawapenda ama hawapendi? Tuseme aishie. Haya, tumwonyeshe aishie. Aishie. Ukitaka vurugu leta kwako nyumbani. Watu mnaona hapa na Kirauni wako hapa, make sure mko na peace. Na William Ruto si mtu wa vurugu. Professor is a lawyer. Na unajua hakuna certificate ingine kutoka ya professor. Hata hakuna machine you guys na print another certificate. Amesoma yote, anajua law. Mnasikia? Huyo ni mtu wa kuja kuchezea? Ni mtu wa kuleta vurugu? Vijana wote tunawapenda, ama mother na wengine. Msitumiwe vibaya na selfish people kuambia watoto wa watu waende wafanye vurugu na wana agenda. Walipitia hapo, agenda yao ilikuwa, si mlijua? Agenda yao ilikuwa kutukanana, ukabila. Na sisi tuliambiwa tusinguse mlima na hatutaki watu wanguse huko kwetu. Mnataka watu wanguse huko? Mnataka watu wanguse huko? Niangalie vizuri. Mwenye mlima ako wapi? Mola hata hii Kindiki ndio mwenye mlima. Mwenye mlima ako wapi? Ako wapi? Mwenye mlima ako wapi? Wacha kutanganya na mtu hawezi kupanda hata farasi. Yeah, mwenye mlima ako. This is a naibu wa rais wa Republic of Kenya. Na Kenya ni wanampenda. Atukanani, aiti watu majina, atemi mambo mbaya. Mimi nikitoka hapa nataka kusema miaka ya William Ruto ni ngapi? Ni miaka yake ni ngapi? Miaka yake ni ngapi? Nionyeshe Mkono mkiinua juu. Miaka ya William Ruto ni ngapi? Hata akitaka tutamwongeza ingine. Si ni kweli? Si tunataka maendeleo? Sisi tunakaa, watu wanakuja hapa wanatuambia stima, kazi ya vijana, kazi ya barabara, kazi nyingi. Tutaki matusi. Wakamba hatujui matusi. Ni kweli ama si kweli? Sasa tumeletewa matusi hapa, name calling, na sisi we are not interested. Tuko na kiongozi moja Kenya. Kiongozi wa Kenya ni moja, anaitwa nani? Naibu wake ni mmoja. Anaitwa nani? Ako wapi? Ako wapi? Wapi nduru ya Kindiki? So mimi nasema hivi, kwa sababu mimi nimekataa kukaa kwa upinzani. Nimekaa, mnakumbuka hata ule mwingine nilikuwa na William Ruto, si ndio? Saa hii niko na William Ruto. Watu wangu nataka mshikane na mimi ndio tulete maendeleo Kilome. Ni kweli ama si kweli? Mnataka maendeleo Kilome? Kuleta maendeleo Kilome ni kukataa kutanganywa, kukataa matusi, kukataa upusi, na nyinyi msimame kindede nyuma yangu na mimi ngayo matu ya matunda baya. Ni mungwatia, ni mungwatia, ni mulenu mangano, ni mulenu mangano, ni mwalenu mangano, asini twalenu mangano, ni tumwalea mwenda maendeleo, ni mwena maendeleo. Mkiona naibu wa rais hapa mambo yote iko sawa. Ni kweli ama si kweli? Wanamwona kana kaviki. Kana kaviki kaonje bu. Nundu kekwata weko mote maendeleo. Sio sisi tumefurahia kumuona. Mimi sitaki kuongea mambo nyingi. Ile ya mwisho ni hii. Ule mtu anjaandikisha SHA. Tafadhali naenda muandikishe. Muache ile siasa mnaambiwa huko. Watu wanatanganya wako na insurance, watoto wao, mabibi zao, na nyinyi hamuna insurance. Tafadhali machifu nawaona hapa. Tushikane, mimi nitakuja kuwasaidia ground. Wacha watu wetu waandikishe SHA, hakuna kitu mbaya. Mtaenda kuandikisha? Tutashindana na ile area zingine. Nikija nyinyi wote mtatokea. Tuandikishe SHA. Na sisi tukiwa hapa tuna support ile mipango yote Rais wa Jamhuri wa Kenya anafanya. Si tuna msupport sote? Si mna support? Wacha nione hiyo support mnapatia William Ruto. Sasa wale mnaongea huko mmepotea. Wamepotea ama hawajapotea? As long as mimi niko hapa kana kaa Viki. Bali mtu yeyote atakuja kuwatanganya. Tutakutana mundu kwa mundu. Na hakuna kutanganywa. Tunataka vijana wetu waingie kazini. Hapa Konza City, we are going to control it. Si ni vizuri? Si mimi nimerudi nilete maendeleo? Si nilienda nayo? Maendeleo yanakuja. Sawa? Tuko pamoja. Hii mkutano ni ya Deputy President. Na mimi sitaki kuongea mambo mingi. Your Excellency, nataka kukuhakikishia hawa watu hawakuja hapa by mistake. These are supporters and followers of William Ruto. They are followers. Your Excellency, I have a nickname. Kana Kaviki. Tabitha anaweza kukwambia. Na kaikwatangawa. Si nyinyi ni followers wangu? Wacha nione wale wako followers ya Kana Kaviki. Indi beo ndungi. Maendeleo muhimu kwata. Tuikwandikithia ciana. Konza City tuikwosa. Ciana situ cienda hapo. Ethia nivo mwikawori. Nundu nakwa nikwatilite kwiyulu. Yo nikwatilite babe president and deputy. Be mundu ndumusia. Ulo ndumusia ebo. Na jitio ba ukio ni support. Kana Kaviki ke vinya. Wakayithauka nako.
Sio huo? Nenda tu ikala. Amekuja, what I want to say before niketi. Leo ile fedha inatolewa ya kina mama. Najua kuna kiongozi alienda kwa radio akaincite wana youth. Akawaambia deputy president akitoka hapa ati awapatie pesa. Huyu ni namba 2 ya Kenya. Wacha nikwambie, huyu si mtu anasimamia baiskeli. You cannot tell youth to come walete vurugu kwa deputy president. Ule youth anajua atatanganywa. Akuje hapa alete hiyo vurugu. Wewe, if you are kiongozi, behave like an honorable member. You cannot go and incite the youth through media houses. Ati wakuje walete vurugu. Wanaleta vurugu kwa nani? Yaani huyu ni mtu mnaweza shika. Huyu ni mtu wa kuletewa vurugu. Hata kana kaviki mbona mwema waninye? Mbona mwema waninye? Ah? Wacheni hiyo push tunasikia. His Excellency amekuja ku empower wana youth na women. Na after this tunakuja tuangalie certificate ya vikundi zile registered. Na zile si registered tuone vile tuwafanya. Ni watu wa Kilome. Ni kweli kama si kweli? Yeah, so His Excellency anamaliza kazi yake na sisi tutangaze kama ni Kasikeu vikundi tukutane. Hii vitu inataka accountability. Yeah, so hii maneno mnasikia huko muachane nayo kwa sababu Deputy President amedecide anataka kuempower youth and women wa Kasikeu wa Kilome constituency. Si ndio? So ni mtabia ondumwe. Sisi tuwe na heshima. Tumalize kazi yetu. Next week tukae na vikundi, kwa sababu kuna vikundi zingine hata hazina watu. Si mnajua? Hawa tuwamalizane, tuwe account hiyo fedha yote, kwa sababu rais wetu ni mtu straightforward na his deputy. Hatutaki mpake chafu. Wale wanaongea kutoka nje, waite wa Munyoro, awachangie fedha, waende wagawane hata huko, kwa sababu sisi hatutaki upusi hapa. Na hatutaki mtu anakuja kutukana Rais William Ruto hapa Kilome. Mtakubali? Mtakubali? Niambie, mtakubali mtu anakuja kutukana rais? Mwelewi. Sisi hatutaki mtu anakuja kutukana William Ruto, ndio nasema. Mtakubali mkutuzi? Nionyeshe yale mnasema hamwezi kukubali. Sawa, msimame munifuate nyuma. Mimi nitasimama na nyinyi, nitakuja kuwapatia mwelekeo ndio tuendelee vizuri. Sasa ula wekite chewing gum munuka aumi. Oyu nenda kuinvite Rais wa Jamhuri ya Kenya anaenda muwe mbuithie. Mama zutu kwa ndaimwe yonge. Haya, haya, ungamai, ungamai, ungamai mwesobia.